Mwingine wa bluu, mwingine wa njano, mwingine mweusi, mwingine huku na rangi rangi tatu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akikaa kanisani ameokoka, lakini akitoka kwenye pale mlango alipokaa pale mchungaji, akitoka nje unakuta rangi, unasema hivi huyu wa bluu, njano hii, kwa sababu kuna rangi zingine. Mimi sio mtaalamu sana wa rangi, na kuna mtu mwingine ananisikia naye kwa rangi kumwambia bluu, anasema si nyeupe, anasema njano. Haleluya! Yaani mke wangu kwenye rangi napigaga simu, mke wangu wewe, ninyooshe ile suti ya dark blue. Anasema hivi ikoje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Nikimwambia ngoja sasa na kutumia kwenye picha, anasema kumbe ndio hiyo, ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tukikaa kanisani, mchungaji akisema kanyaga kanyaga, wote tunakanyaga shetani, lakini tukitoka kwenye ule mlango hapo nashindwa kujua vioja. Je, huyu ndio yule tulikuwa tunakanyaga kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio yule kanyaga kanyaga. Haleluya. Na Bwana nikwambie, jibu la wokovu kwamba umesimama unaendelea vizuri au umeanguka, unalo mwenyewe. Unajua jana ulikuwa wapi, juzi umeongea nini, mwezi uliopita umeongea nini. Unajua wewe. Mtu akinitumikia na anifuate. Kumfuata Yesu ni maneno na matendo na hisia na mawazo. Hapo Mungu atakuheshimu, na Mungu akikuheshimu hawezi kukuacha kama ulivyo. Hapa tumeokoka wote wote, haleluya. Hapa wote hamna ambaye hajaokoka hapa. Tutoke kwenye ule mlango. Mtu akitoka pale nje anaanza kusomeka tofauti, anaanza kusomeka kivingine. Haleluya. Kuna mtu kwenye mdomo wake anasomeka tofauti na alivyo yeye mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kusikia wanasema, yaani huyu baba alivyo na mambo yake tofauti? Mmewahi kusikia? Na mmewahi kusikia hilo neno kwamba huyu mama na mambo yake ni tofauti? Ni mama wa makamu anajiona, lakini jioni utamkuta kwenye vichochoro na wavulana wadogo. Na mmewahi kusikia maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba ni baba, anavaa tai, anavaa suti, lakini jioni utakuta anasema alafu wote hamna mimi wa kunifanya kitu. Na unajua mimi na hela. Unafikiri? Alafu mimi anipige mtu, anipige mtu. Sasa mtu anapepesuka. Alafu anasema mimi anipige mtu. Yaani ukimkuta yuko salama ajano, handsome boy, wewe nikwambie, kaa kwa Yesu. Ukiwa handsome hivi, uwe handsome na nje. Bwana Yesu asifiwe. Tulia vizuri kwa Bwana. Bwana nikwambie watumishi wa Bwana, naomba niseme asubuhi ya leo, ukikaa vizuri kwa Bwana, liko badiliko la kiungu likiingia, watu wanasema huyu ndio mwanamke wa kweli, huyu ndio baba wa kweli. Kwa sababu gani? Kuna kitu umeanza kumfuata Yesu. Kuna wokovu mweupe, kuna wokovu wa bluu, kuna wokovu wa njano, lakini huko wokovu wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Mtu maneno yake ni yale yale, mawazo yake ni yale yale, matendo yake ni yale yale, marafiki zake ni wale wale. Jamani, yani wewe jamani, ngoja niseme. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Hivi wewe una mwaka mzima marafiki wako wapagani ndio nao mpaka leo kweli eh? Yaani marafiki zako wale wale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makundi yako ni yale yale. Ukitoka hapa na wewe umekaa kwenye mikeka ya kusengenya. Pale umeona kichwa chake kimezidi nyuma. Kichwa kimezidi nyuma. Angalia miguu yote kama ya kulia. Mtu akitaka kunifuata, mtu akitaka akinitumikia na nifuate. Jamani, haleluya. Najua ni somo gumu, lakini chukua ndio dawa. Haleluya.
Ngoja nikwambie kitu, tunataka kufanikiwa lakini hutaki kufuata kanuni za mafanikio. Kuna mtu anataka abarikiwe, anataka afanikiwe, anataka amuone Mungu, lakini kwenye kanuni ya kumuona Mungu hataki kukaa. Kwa sababu wako watoto hapa. Lakini ningeongea neno gumu la ndoa mkasema mchungaji anatukana, lakini nikiwa kwenye masomo ya ndoa mimi napasuka. Nitaongea neno la ajabu hapa. Niligusia kidogo nikasema heshima ya ndoa ipo, sisemi hapa. Wewe umeolewa unakaa kama mama ambaye hajaolewa. Jamani, haleluya. Umeolewa unakaa kama mama ambaye hajaolewa. Na wewe hivi jamani, haleluya. Wewe umeolewa, rafiki yako hajaolewa, anakushauri nini? Haleluya. Ujue sasa hivi mimi hapa nilipo na uchungaji huu, sasa hivi hata kule kazini naangalia watu wakaa nao. Haleluya. Na wengine nakaa nao kwa mtego. Wewe umeolewa, wewe kuta kucha na kadada akajaolewa. Unaenda kesho nasema pepo liko kwenye ndoa yangu. Kale kadada kana mapepo ya kutokuolewa, wewe ndio unashinda nako. Asante mtumishi wa Bwana, soda yako iko pale ya baridi kumaliza ibada. Wewe kila mara na kadada akajaokoka. Twende huku naenda. Alafu ni mama mtu mzima. Wewe kila dakika na kijana hajaokoka. Bora uwe kama mtumishi wa Mungu mwasibu hapa. Anaweza kumshauri mtu mambo ya ndoa na kuolewa. Sasa wewe ni baba lenzio. Mimi naenda nyumbani bwana. Mimi naenda mara moja kilabuni. Kesho mnaonana. Yaani injili inayotenganisha, huyo anaenda kilabuni, huyo anaenda kulala nyumbani. Alafu ngoja nikwambie, mko wote barabarani, yeye anaenda msichana. Anakwambia, "Oye, cheki mzigo huyo mwanangu. Mimi sina kaa nao, usinidanganye. Mimi sio mchungaji wale wazee wanatoa matongotongo, mimi nakuwa nao. Naendesha magari nao." Siku moja niko na kijana mmoja, tumetoka huko kuchukua maturubai, tunakuja ofisini. Akasema, "Imani, umeona mzigo umepita ule mwanangu? Bonge la mzigo. Hebu punguza mwendo kidogo." Sasa huyo ndio rafiki yako unashinda naye na unataka uwepo wa Mungu. Mtu akinani na anifuate, akinitumikia na anifuate. Jamani, kuna vitu vingine tu sio tunaficha. Yaani kuna wakati mwingine watu wakiwa hapo wameokoa, lakini wakiwa nje. Akaniambia, Ima, punguza mwendo kidogo, una spidi sana. Unaona mzigo unashuka kwenye akasema mwanangu, sijui nimfuate. Nikasema sikiza nikwambie, we hizo habari ziache. Sikiliza, nyamaza. Akasema basi bwana. Sasa ndio rafiki naye, yeye anaangaliaga mizigo. Yeye anatazamaga mizigo. Haleluya. Yeye ndio rafiki yako. Mtu akinitumikia, unakamama kambea balaa. Kila siku anakuingiza kwenye dhambi, haushituki. Unasema mimi ndio rafiki yangu, watakoma kulinga. Endelea kuwa rafiki yako. Endelea kuwa rafiki yake. Ngoja nikwambie, huyu anasema mke wangu naomba unisamehe. Leo nimemsakama sana mke wangu. Vumilia, ndio wake wachungaji walivyo. Nasemaga wanawake mnazingua. Huyu alikuwa ni sasa ameanza kunielewa. Mwanamke kosa lile lile mwenzie amefanya pale na mlaumu, anafanya lile lile yeye mwenyewe anakataa. Yaani mimi wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile lile ambalo mwanamke anasema ila kweli mama fulani amezidi bwana. Mama fulani sio kwa mdomo huu. Kesho yeye anafanya lile lile, anasema mimi hata sijakosea. Badilishana na marafiki basi. Haleluya. Badilishana na marafiki. Tembeaga basi kwenye njia iliyonyooka. Jamani, mwaka wa kwanza vile vile, mwaka wa pili mtu akinitumikia na afanye nini? Na anifuate. Andiko la pili nilisema pale Luka 9:23.
Luka 9:23
Ndio. Sikiliza vizuri. Haya maandiko ni kama yanaendana, lakini huku kuna kitu cha ziada. Huyo ni mwalimu, yeye angefundisha fundisha pale. Sasa mimi nahubiri, twende mtumishi wangu.
anasema,
Ndio, wote.
Mtu
Subiri hapo kidogo mtumishi. Akawaambia sio mmoja.
wote.
Akawaambia endelea mtumishi wa Bwana.
Wote.
Na mimi nawaambia wote, simwambii mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia,
Wote.
endelea mbele.
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku
Ndio. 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 Simama hapo. Ajitwike msalaba wake saa moja. Ajitwishe Jumatatu, Jumanne, Alhamisi. Ajitwike akiwa anakuja ibadani Jumapili. Hiyo lini? Endelea mtumishi wa Bwana.
anifuate.
Ajitwike msalaba kila siku anifuate. Umemaliza? Hapo ishia hapo. Anifuate kila siku. Shida moja nyingine. Haleluya. Watu wana vipengele. Leo akijitahidi kidogo amemfuata Yesu, kesho anasema hii ya leo hapana. Ngoja nikwambie, kama uheshimiwi sababu ni wewe mwenyewe. Haleluya. Usitafute kuheshimiwa mahali ambapo wewe mwenyewe hujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ili ujiheshimu, mama yangu, baba yangu, anza kujiheshimu. Na kujiheshimu tunakaa kwa Yesu atupe heshima. Heshima ya kujipa inogi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile heshima ya kusema mimi ni mchungaji, hiyo inogi. Heshima ni wewe kutenda jambo likuweke mahali pa heshima. Haleluya. Ni mwana jamani, si bwana naongea leo wanawake, naomba mnisamehe. Wewe umetuwekea nyanya chungu na maji na nyanya umetuletea mezani. Kuleni. Sisi tunakuheshimu, umeweka maji huko. Heshima ya mwanamke ni pamoja na kupika. Mwanamke anatulia. Siku moja kweli mchungaji atakutoa mama mchungaji kwenda kula chips, lakini kuna siku anasema leo mama yangu, bibi yangu anasema leo nakikalia chungu. Unakaa kwenye chungu na kaanga, mtoto wa kike unaweka na shingo yako hivi, unasema yes, hiki chakula anaenda kula mume wangu. Unapitisha shingo kidogo. Na wewe bachelor, anza kufanya mazoezi. Ukifika kwa mume wako usianze kupata aibu. Sio kwa sababu ni bachelor kila siku nitakula chips. Si niko tu peke yangu, si niko tu na mwanangu. No. Pole pole nenda kizuiani pale. Linus, mimi najua wewe nakuweza, huwezi kukuwa mwanangu ukimtaja tu kwa sana. Linus, mimi nakuweza. Toka siku moja Linus, beba kikapu chako. Amen. Nunua fungu lako la dagaa, nunua na kipande chako cha kuku, nunua na kamchele kako na tumatunda twako. Binti aliyokoka akipita barabarani hawamtiti, anaupakwa Roho Mtakatifu. Akifika hapo nyumbani anapika vizuri, anakaanga, unakula. Ukila unabakiza na kesho, hiyo budget sasa. Haleluya. Unabakiza kingine kwa kesho. Sio wewe jioni ulinunua chips, asubuhi chips, mchana umenunua. Jamani, si umenunua tu mchele uweke ndani, unapika polepole na kabajeti kapungua na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila mara, yani kuna mtu nilienda kwake, alishaondoka hapa ni mshirika. Nikakutana naye. Karibu mchungaji, asante. Wewe nimpigie bodaboda wangu, unakula nini? Nikasema nimeshiba sisi.
Au nimefunga kabisa.
Nimpigie bodaboda wangu akuletee mtori, akuletee samaki. Nikasema siri nimeshiba.
Amemaliza hapo, anasema wewe nipigie bodaboda wangu akafuate mtoto shule. Nenda akafuate mtoto shule. Bodaboda anakuja, kinakuja kimevaa kisuruali kimechanika, kinapita pale mbele yetu. Bro, mambo. Big bro. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuokoke. Bwana Yesu, anza kubadilika.